Na ASP walikuwa na mahusiano ya karibu sana ya kisiasa kabla hata revolution, mapinduzi. Walikuwa wana mahusiano karibu kwa sababu moja ilikuwa Afro Shirazi Party, nyingine ilikuwa TANU huku Tanganyika. And babu yangu na Mwalimu walikuwa wanajuana tangu kwenye harakati hizi za siasa, harakati za kupata uhuru kutoka Waingereza. Na Zanzibar pia ilikuwa imetawaliwa na Waingereza, lakini kulikuwa na sultan wa Zanzibar alikuwa originally kutoka, familia yake inatoka Oman, kwa sababu walikuja na Said Said anaitwa the Lion of Oman kwenye karne ya 18, mwishoni wa karne ya 18 Said Said akafanya Zanzibar iwe headquarters, capital city yake ya Zanzibar na Oman. Tukaform Sultan of Oman, Sultanate of Zanzibar na Oman. Baadaye watoto wake Thuwain na Majid, aliofariki Said Said, Thuwain na Majid wakarithi usultan, lakini Zanzibar ikawa divided sasa. Oman ikawa ya Thuwain, Zanzibar ikawa ya Majid. Hapo ndo tukaanza kwenda separate historical roots baina ya Zanzibar na Oman, lakini hawa wawili Thuwain na Majid walikuwa brothers, walikuwa ndugu. And mpaka sasa hivi Al Busaid, the Al Busaid dynasty ndiyo ina rule, so to speak, Oman. The Al Busaid dynasty ikaendelea kurule Zanzibar, lakini tukapata Waingereza kwenye 1890, I think it was 1896 Heligoland Treaty, wakakubaliana na Ujerumani kwamba Ujerumani ichukue Tanganyika, Urundi na Rwanda, wao waichukue Zanzibar kama protectorate. Kwa hivyo wakaichukua Zanzibar kama protectorate. Hapo ndo tukaanza our history zikaanza kupishana. Ndio maana sisi tunaita hela pesa, nyinyi mnaita hela hela, kwa sababu hela imetoka kwenye neno la Kijerumani, sisi imetoka kwenye neno la Kihindi pesa. Sasa sisi tunaita shule skuli, nyinyi mnaita shule. Shule comes from the German die Schule and skuli comes from the English school. Baadaye, baada ya nini naitwa hili vita vya kwanza vya dunia, Tanganyika ikapewa Waingereza under the Versailles Treaty mandate ili Waingereza waiendeshe kama wakfu wa League of Nations. Sisi tukaendelea kuwa protectorate ya Waingereza. Waingereza wakaendelea kuendesha Tanganyika. Hapo tukarudi tena kwenye mfumo tuseme mmoja wa British colonial rule. Sasa tukafika kwenye self governance baada ya vita vya pili vya dunia. America walivyoingia kusaidia Uingereza na Ufaransa kwenye vita vya pili, one of the conditions kwenye Atlantic Treaty ilikuwa kwamba baada ya vita vya pili ukoloni uishe, kila nchi iweze kupata self governance. Baada ya vita vya pili, Waingereza wakawa sasa wanaambiwa kwamba lazima wa prepare colony zao ili warudi kwenye self governance. Hapo ndio Waingereza wakaanza 1950s ku permit political parties, vyama vya siasa viundwe. Kwenye huo mchakato, kwanza tulianza na kitu kinaitwa African Association Zanzibar, na hapo ndio ukaanza udugu baina ya TANU na ASP, na kulikuwa na hapa pia African Association.
Baada ya siasa zilivyokuwa zimeruhusiwa, African Association ikabadilika ikawa TANU, Zanzibar ikawa Afro Party, and then ika merge na Shirazi Party ikawa
Sisikii au ikoje?
Sorry? Lissu?
Mimi ni mtu pekee nisiyesikia anachosema dada Fatma au ni nini?
Ni wewe peke yako. Sisi tunamsikia.
Au kuna shida?
Sisi tunamsikia Lissu.
Oh.
Maybe you come back alafu nitakupandisha tena. Pole sana. Pole sana. Yes, Fatma, go on.
So the African Association ya Zanzibar ikaja ikawa Afro Party, then ika merge na Afro Shirazi Party. African Association ya Tanganyika ikaja ikawa TANU, Tanganyika African National Union. Okay? Sasa zikaanza harakati za kutafuta uhuru. Tanganyika walivyopata uhuru 1961, TANU ilikuwa very close na ASP. Ikaisaidia ASP. In fact, kwenye elections za 1960, 63, kwa sababu kabla ya uhuru Tanganyika kulikuwa na elections za 1960. Elections za 1960 TANU ikashinda viti 70 kati ya 71. Okay? Kimoja kilikwenda kwa independent. Elections za Zanzibar za kabla za uhuru zilikuwa 1963. Kwenye hizo elections seats nyingi zilikwenda kwa Afro Shirazi Party, lakini walikuwa hawana majority ya kuform government. Kwa hivyo ZNP, ZPP wakaungana wakaform government 1963 baada ya independence. Ilikuwa independence ilikuwa tarehe 10 1963. Oh, January 12, 1964 revolution ikatokea Zanzibar. Afro Shirazi Party ikapindua serikali na ikampindua Sultan alikuwepo pale, lakini Sultan alikuwa hana political power, alikuwa anaitwa constitutional monarch. Lakini kama monarch wa Kiingereza, kama queen wa Kiingereza. Baada ya mapinduzi 1964 April, Karume na Nyerere wakasign Articles of the Union. Walisign, I believe, tarehe ishirini na mbili.
Hati ya Muungano, ndio.
Ehe, hati ya muungano walisign na I believe tarehe 22, and then ikapitishwa kwenye bunge la Tanganyika and hizo hati za muungano zikapitishwa kwenye baraza la Revolutionary Council la Zanzibar.
Baraza la Mapinduzi.
April Mapinduzi. April 26 April tukaungana. Okay? Baada ya hapo tulikuwa tunajulikana kama United Republic of Tanganyika and Zanzibar. December jina likabadilishwa officially likawa United Republic of Tanzania. Sawa, December mwaka huo 1964. Sasa what was the union? Union ilikuwa hivi kwamba sovereignty yote ya Tanganyika itaingia kwenye mfumo wa serikali ya muungano. Sovereignty ya Zanzibar itabakia Zanzibar isipokuwa kwenye maswali 11, na hayo maswali yalikuwa kwenye mambo ya taxes, kodi, mambo ya international affairs, mambo ya mikopo ya nje, I can't remember, siwezi kukumbuka yote, lakini kulikuwa na mambo 14, mambo ya ulinzi, polisi, jeshi, 11, sorry. So hayo mambo ya Zanzibar wakayavua wakayaweka kwenye serikali ya muungano. Sasa kwa nini Wazanzibari wanasema kwamba Tanganyika imevaa koti ya muungano?